Rusumo ni karibu kabisa, hata watembea kwa miguu wanafika tu vizuri, na tunafahamu kuna baadhi ya mambo tunagawana pia. Kule nchini Rwanda kuna hifadhi ya taifa ya Akagera ambayo ni maarufu sana, ambayo imekuwa ikiwaletea watalii wengi, na pia kuna wanyama ambao kama tembo, kama buffalo, wote hao tunaweza kusema hata kwa Tanzania wanapatikana. Ni vitu vidogo tu miongoni mwa vingi ambavyo tunashirikiana. Tuko wote katika jumuiya ya Afrika Mashariki inayotupa muunganiko wa pamoja, tunaweza kusema interconnectivity baina ya mataifa haya mawili. Ndege iliyombeba Rais Paul Kagame inawasili hapa uwanjani hivi sasa, na baraka kubwa iliyoje, wakati ndege hii inafika ndipo mvua pia inaanza kunyesha katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Nilikuwa naendelea kukujuza wakati ndege hii ikishika ardhi ya Tanzania pole pole, kuna mambo tunayotarajiwa kwamba yatafikiwa na viongozi hawa wawili. Kuna masuala ya kimkakati yatakayozungumzwa ikiwemo biashara na uwekezaji, nishati na uchukuzi, elimu na utamaduni. Lakini pia kufanyika kwa ziara hii, itoshe tu kusema kwamba ni ishara nzuri ya kuendelea kuimarika kwa uhusiano wa kidugu baina ya mataifa haya mawili. Tukisema masuala ya utamaduni na elimu, kila upande umeendelea kwa nafasi yake. Teknolojia pia tunafahamu wengi wamekuwa wakishuhudia na kusema Rwanda sasa hivi inaweza kutajwa pia kama miongoni mwa hubs ama vitovu vya teknolojia ya habari na mawasiliano barani Afrika. Kwa hiyo haya yatagawanwa. Tukumbuke pia ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyoifanya nchini Rwanda mwezi Agosti mwaka 2022 inatosha tu kutuonesha kwamba ilikuwa ni mafanikio makubwa ya kiushirikiano baina ya mataifa haya. Na Rais Paul Kagame anapofika hapa nchini Tanzania kwa siku ya leo, itakuwa ni ziara yake ya kwanza tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani ilipofika mwaka wa 2021 mwezi Machi. Kwa hiyo Rais Kagame anakuja kuzungumza na Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Mazungumzo yao kama nilivyogusia hapo awali, tunatarajia kwamba yatakuwa ni yenye tija kubwa baina ya pande hizi mbili. Rais Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara yake nchini Rwanda ya siku mbili, tulishuhudia pia mengi yaliyojitokeza, akitembelea baadhi ya maeneo yakiwemo yale ambayo yanatoa chachu ya kutoa ushirikiano na kujifunza zaidi, akitembelea kiwanda kinachotengeneza simu cha Mara Phones kule nchini Rwanda. Kiwanda kile kinatengeneza zile tunafahamu kama rununu janja ama simu janja, smartphones kule nchini Rwanda. Wao kidogo hiyo hatua wamekwisha fika huko, lakini pia kuna kiwanda cha Ujerumani cha magari cha Volkswagen ambacho kinaunda magari kule nchini Rwanda. Rais alikitembelea, Rais Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa mambo mengi ambayo yalijiri katika ziara ile. Kwa hiyo Rais Paul Kagame ambaye amekuwa akifika hapa nchini mara kwa mara katika awamu zilizopita tangu aingie madarakani mwaka 1994 wakati vikosi vya RPF vilipochukua udhibiti wa mji wa Kigali na maeneo mengine baada ya machafuko yaliyojiri kule nchini Rwanda mwaka 1994 mwezi Julai. Nchi hii ya Rwanda imekuwa kiigizo chema na imetulia mpaka sasa. Tunaweza kusema na kutaja tu kwamba inapigiwa mfano Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Kigali ama wao wakiita kwa Kinyarwanda Kigali, imekuwa mfano ambao kwa namna ya pekee watu wengi wamekuwa wakijivunia kwamba walau iko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na iko Afrika, kutoka kwenye machafuko yaliyokuwa yananyoshewa vidole mpaka tukafahamu mauaji ya kimbari ya nchini Rwanda mwaka 1994 mpaka taifa ambalo sasa hivi limesimama uzuri likiwa ni lenye kupendana, maendeleo, mshikamano, utamaduni wa kutukuka. Yote hayo tunaendelea kujifunza pamoja sisi ndugu tulio katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mlango wa ndege unafunguliwa tayari. Rais Paul Kagame na ujumbe wake wamekwisha kutua katika ardhi ya Tanzania. Tuwasubiri tu washuke katika ndege hiyo na kupokelewa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Ushirikiano huu si tu wa yale mambo tuliyoyataja, tunafahamu pia biashara baina ya mataifa haya mawili umekuwa ni mkubwa sana. Rwanda sio taifa kubwa sana kijiografia, Na kwa ukubwa wake wa kilomita za mraba 26,000, zaidi ya 26,000, unaweza walao kuilinganisha na ukubwa wa mkoa kama wa Rukwa ambao yenyewe ina kilomita za mraba 27,000, lakini maendeleo yaliyofikiwa ni wazi, kuna vitu ambavyo tunaendelea kujifunza. Ajapo mmoja wakiungana wawili, basi wakisemezana kwa pamoja, tunaamini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.